Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tunafahamu kwamba timu ya Young African tayari washatua Tunisia katika mchezo wa marejeano, mchezo ambao Yanga wanataka wafanye vizuri ili kusonga hatua inayofuatia. Yanga wanahitaji draw ya mabao mengi, yani draw ya kufungana mabao mengi au ushindi ili waweze kutinga hatua ya makundi kunako kombe la shirikisho barani Afrika. Yanga wameshindwa kufanya vizuri kunako ligi ya mabingwa barani Afrika mara baada ya kutolewa na timu ya Al Hilal ya Sudan na wakatupa upande wa kombe la shirikisho. Nako wameendelea kupambana. Mchezo wa kwanza ambao tulishuhudia katika hii hatua ya mtoano dhidi ya Club Africain ya Tunisia walipata draw ya bila kufungana, yani draw tasa. Sasa katika mchezo wa marejeano kinachohitajika ni ushindi au draw ya mabao ili waweze kutinga hatua inayofuatia. Lakini jambo ambalo linashtusha ni Yanga kuwakosa baadhi ya nyota. Miongoni mwa nyota ambao Yanga wanawakosa kwanza ni Djuma Shabani ambaye hajasafiri na timu. Inadaiwa kwamba aliumia mazoezini, hicho ndo kinachomfanya Yanga kinachomfanya Djuma Shabani asiweze kwenda na kikosi, so naye atakosekana katika mchezo huo. Lakini jambo lingine ambalo ni kubwa la kushtusha ni striker wa mabao, striker wa Yanga Fiston Kalala MAYELE, huku Watanzania wakiwa wamempachika jina la Predator. Predator tunafahamu ni kitu fulani hivi au jitu fulani linalotisha. Sasa mchezaji huyo naye amedaiwa kwamba ataukosa mchezo huo, lakini yeye mambo ni tofauti na Djuma Shabani. Upande wa Djuma Shabani ilikuwa kwamba anaukosa mchezo kwa sababu ya injury aliyoipata mazoezini, lakini upande wa MAYELE japokuwa amesafiri na timu, lakini yeye inadaiwa kwamba amegomea mchezo, yani amegomea kucheza. Inadaiwa kwamba kuna stahiki zake ambazo anadai. Wakati wa kumalizika kwa msimu 2021-2022, mkataba wa Fiston Kalala MAYELE ulikuwa unaelekea ukingoni, na ndio maana zikaja taarifa za kwamba Fiston Kalala MAYELE ataondoka Yanga na atajiunga na timu mbalimbali zikiwepo timu za Uarabuni, hapo wakaitaja RS Berkane, lakini pia na timu zinazopatikana Afrika ya Kusini na ikatajwa timu ya Kaizer Chiefs, lakini pia na timu nyingine zinazopatikana nchini Egypt. Lakini MAYELE zote akazikacha, akaamua kuendelea kubaki Yanga na akaongezea mkataba unaomfanya asalie ndani ya Yanga hadi mwaka 2024. Inadaiwa kwamba MAYELE mkataba alioongezea, aliomba aongezewe mshahara, aliomba aongezewe ada ya usajili. Yes, Yanga wakafanya vile, lakini nadaiwa katika vipengele vyote walimtimizia, lakini kipengele cha ada ya usajili kwamba apewe hela yake ya usajili, hapo Yanga ndipo wakamwambia asubirie. Sasa inadaiwa kwamba hadi sasa muda waliomwahidi Fiston Kalala MAYELE, striker wa soka, striker wa ball, kwamba watamlipa ada yake ya usajili, muda umepita na Yanga hawajatekeleza jambo hilo. Ndio kitu ambacho kimemfanya MAYELE kutokuwa anafanya vizuri. Tazama michezo mingapi amecheza, na kuna baadhi ya michezo alipaswa kuanza lakini anatokea benchi na performance yake kiwanjani imeonekana kutokuwa nzuri, yani ni kama hana furaha. Tazama mchezo uliopita kati ya Yanga dhidi ya Club Africain, wachezaji wengi walikuwa wanacheza kama hawataki. Inadaiwa wapo wachezaji wengi ndani ya Yanga wanadai, wana madai yao, na hiyo ndio inafanya kwamba performance yao isiwe nzuri, yani hawana morali ya kucheza. Sasa hii imetokea kwa MAYELE ambaye inadaiwa kwamba ameugomea mchezo wa marejeano na hamtokuja kumuona uwanjani mpaka pale atakapotimiziwa stahiki zake. So ndo jambo kubwa ambalo linahusiana na MAYELE. Je, hili kwa Yanga litakuwa ni pigo au itakuwa vipi? Maana Yanga wana kikosi kipana, lakini MAYELE amezingua kucheza kama hatopewa stahiki zake. Lakini kama atapewa stahiki zake, basi tutegemee kuona anacheza na kuwa na mchango mkubwa, na ikiwezekana anaweza akapata hata ushindi, yani anaweza akafunga na wakatetema kama kawaida. Tunafahamu kwamba performance ya MAYELE ikiwa nzuri kwa kiwango kikubwa, basi Yanga kupata matokeo inawezekana. Lakini kama MAYELE hayuko na morali ya ushindi, basi Yanga kupata matokeo inakuwa ni ngumu, maana mabao mengi yamekuwa yanatengenezwa upande wake au eneo la kiungo. Na ukiangalia viungo wengi ambao wanatengeneza mabao pale Yanga kuna Aziz Ki na Faisal, lakini siku hizi ukimchukua Faisal na Aziz Ki wote ukawaweka uwanjani wakacheza kwa wakati mmoja, performance imekuwa sio nzuri, hadi ule ubora wa Faisal wa kufunga unakuwa hauonekani. Lakini Faisal ukimchezesha peke yake akacheza pale namba 10, basi anakuwa na mchango mkubwa. Lakini ukiforce Faisal na Aziz Ki wacheze, basi performance ambayo utaitegemea ya ushindi itabidi itoke kwa MAYELE. Lakini tumeshuhudia MAYELE kwa sasa amekuwa hana performance nzuri na kufunga kwake kumekuwa kwa shida.
Kumbe sababu ni madai anayodai, yani hachezi kwa morali kama mwanzo, na ndio maana Yanga siku hizi ushindi wao umekuwa mabao machache na umekuwa ni wa shida. Ndio hayo yaliyojiri katika mitandao ya kijamii. Ni kipi ambacho unahisi ni sawa sio sawa kuhusiana na MAYELE kugomea mchezo wa marejeano? Unaona hii itaiathiri Yanga moja kwa moja kuelekea hatua ya makundi au itaafirisha wasifike huko? Ni upande tu wako wa comment, I mean comment section, unaweza kaandika chochote. Asante.